Hapa ni Kapedo, mji ulioko eneo bunge la Turkana Mashariki. Ni eneo linalojulikana kwa utovu wa usalama, uwanja wa vita vinavyosababishwa na wezi wa mifugo waliojihami kwa silaha hatari tena haramu. Itakumbukwa kuwa miaka 3 iliyopita watu zaidi ya 200 walipoteza maisha katika vita vya Nadome, huku maafisa wa polisi zaidi ya 20 wakiuliwa hapa Kapedo. Utovu wa usalama huu ulilemaza miradi ya maendeleo ikiwemo miundo msingi katika eneo hili, hali iliyosababisha wawekezaji kuhofia usalama wao na kuzidi kuficha mambo mazuri ya hapa.
Hapa Kapedo iko na shida ya security na ile hali resources ni mingi hapa Kapedo. Kuna maji ambayo yanateremka ambaye watalii wanaweza kuja kujionea.
Haya ni maji ya maporomoko ya Kapedo yaliyoko mita chache kutoka mji wa Kapedo. Maji haya yanatokea katika milima ya Silale. Hiki ni kivutio cha aina yake ambacho hakijulikani na watalii. Maji yanatiririka hivi kila siku pasi na kuisha. Kwa yeyote anayetaka kuzuru hapa lazima apige moyo konde, kwani barabara ya Kapedo hadi hapa ni hatari kwa usalama. Bila ulinzi ni vigumu kufika. Sababu kuu ni kuwa hapa panazozaniwa na wakazi wa Baringo na Turkana.
Lakini saa hizi barabara hiyo haipitiki kabisa kwa mwanadamu yeyote ile, kwa hofu kwamba wanaweza kuvamiwa kwenye barabara na hao majangili ambao wako kwenye barabara.
Kulingana na wakazi, enzi za ukoloni maji haya yalikuwa yakitumiwa kuzalisha nguvu za umeme. Umeme huo ukisambazwa katika nyumba kadhaa na hospitali hapa. Licha ya mto huu wa Suguta kutiririka kutoka mlimani, cha kustaajabisha kufika hapa maporomoko yakajigawa katika sehemu 14 tofauti, zote zikiteremsha maji. Kuna maporomoko yanayoteremsha maji meupe upande huu na upande mwingine ni ya hudhurungi. Juu ya mawe haya meusi maji yanaporomoka kutoka juu yakiwa baridi, kufika chini yanakuwa moto yakitoa mvuke na joto linaloweza kuivisha yai.
Ukiweka mayai dakika 3 imeiva, iko tayari. Kwa hivyo mnaweza kuja kujionea, muone maji, kuja na mayai yako. Ukifika hapo ukiweka hii mayai inaiva na unakula na haina infection yoyote.
Wakazi wenye magonjwa ya ngozi wanasema wao hupona wanapooga kwenye maji haya, wakisema maji haya ni dawa. Ama kweli, hiki ni kivutio cha watalii ambacho kinaweza kuiletea kaunti ya Turkana mapato. Nao wataalamu wakisema mvuke unaotoka hapa unaweza kuzalisha umeme zaidi ya megawati 15 ambazo zinatosha kuwahudumia wakazi wa Kapedo na majirani.
The county government has invested in trying to promote Turkana as a tourist attraction. We want to bring people from the world to come and look at our culture. Yes, they look at our tourist sites.
Bila shaka, bila amani hakuna maendeleo. Ni changamoto kwa wakazi wa Kapedo wanaoishi Turkana ya Mashariki na wakazi wa Tiaty wanaoishi Baringo Mashariki kukumbatia amani ili kufanya watalii wazuru maeneo hayo na pia kuwavutia wawekezaji. Nikiripotia Nipashe Wikendi kutoka maeneo ya Kapedo, mimi ni Cheboit Emmanuel.